Okay, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwaafrika. Jina langu mimi naitwa Niko, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, upo bwana?
Naam. Nipo.
Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Umekuja na magari.
Yes. Ndugu yetu mmoja yuko Mwanza anaitwa Jackson, mnafanana sana.
Jackson.
Yes, kwa hiyo naomba tu umtafute halafu jaribu kuwauliza hata wazazi wenu ilikuwaje kuwaje.
Aise? Aha. Kwamba duniani wawili wawili lakini.
Kama sawa hata wangekuwa wanne wanne. Ulikuwa unasemaje bwana?
Bwana, kwanza karibu sana kwenye kipindi, na jambo ambalo limetuleta hapa kwa siku ya leo ni jambo moja muhimu sana ambalo tunatamani tupate ufafanuzi wake kuhusiana na hawa manyang'au, hawa wazee wa faida, maana yake na wazungumzia wa Marekani. Wanakasirika sana kwa kitendo ambacho Mheshimiwa Putin anataka kukifanya, kwamba anataka kurudi madarakani. Sasa tunatamani kufahamu ni kwamba ni kwa nini wakasirike huyu bwana Putin kurudi madarakani? Hapo tu.
Na siku zote bwana Niko ujue kuna ule usemi unasema adui yako muombee njaa.
Yeah. Muombe njaa.
Adui yako hutakiwi kumwombea mafanikio kwa sababu ataendelea kufanya nini? Kukutesa zaidi, kwa sababu ndivyo ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Vladimir Putin anachukuliwa kama adui mkubwa sana wa Marekani, lakini pamoja na nchi za Ulaya. Na juzi umesikia we mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe huyu Sleeping Biden, rais mzee kabisa kuliko marais wengine. Hata huko Afrika tunao marais wazee, lakini kama kule Cameroon Paul Biya. Lakini okay, ukiacha sasa tuangalie Marekani, rais mzee ambaye angetakiwa akae nyumbani kwa ajili ya kulea familia, kucheza na wajukuu, lakini yuko bize kuwa na hivyo. Kwa hiyo juzi hapa rais wa Marekani bwana Joe mtoto wa Biden ameongea, amesema kuwa watu wajue kuwa Urusi ni adui wa kudumu wa taifa la Marekani. Ndicho alichokiongea. Amesema watu waelewe kuwa Urusi ni adui wa nini? Wa kudumu wa taifa la Marekani.
Kudumu.
Lakini Urusi anakuwa ni adui wa kudumu wa taifa la Marekani, sio Urusi kama taifa. Ni Urusi kwa maana ya kuwa yule kiongozi aliyeko pale. Kiongozi aliyeko pale ni nani? Sio mwingine, ni Vladimirovich Putin, ambaye Putin sasa huyu amekuwa ni mtu wa misimamo.
Janja mwenyewe.
Na ukumbuke kitu kimoja, kuna tofauti kubwa sana kati ya Biden na Putin. Biden ni mtu ambaye anaongea leo hivi, kesho amesahau. Lakini Putin anachokiongea amekimaanisha. Putin akisema anaenda kupiga, ujue kweli anaenda kupiga. Kwa hiyo Putin ni mtu yuko timamu, yani ni mtu ambaye yuko fiti fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Kwa Putin yeye sio mtu wa kufanyaje, wa kuongea ongea. Kwa ndio maana hasa watu wa magharibi hawataki. Na ukumbuke uchaguzi ni Ijumaa.
Aha.
Ijumaa ya kesho kutwa hapa ndio siku ambayo sasa Urusi wanaingia kwenye uchaguzi mkuu katika kumpata kiongozi ambaye ni kiongozi wa taifa la Urusi ambaye sio mwingine ni Vladimir Putin.
Yeah.
Na ndio maana unakuta kuna kauli kama za Dmitry Medvedev ambaye ni rais mstaafu wa Urusi ambaye kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la nchini Urusi. Ndio maana unaona yeye amesema hata watu wasipompa kura Vladimir Putin, yeye kura yake na ya mke wake vinatosha kabisa kumfanya Putin awe rais wa Urusi. Kwa hiyo watu wa magharibi hawawezi wakapenda, kwa sababu Vladimir Putin kwao anaonekana kuwa huyu ni adui mkubwa, baada ya kuwa amewanyoosha vilivyo na bado anaendelea kuwapapasa vizuri sana pale nchini Ukraine, baada ya kuwa wamepeleka silaha, wamepeleka kila kitu, lakini bado muziki ni mzito, bado ngoma ni nzito, au nini watoto Waswahili wanasema bado ngoma ni mbichi kabisa.
Yeah.
Yani kwa hiyo bado, kwa ndio maana unaona sasa anakuwa ni nani? Anakuwa ni adui, na ndio maana hawataki, wasingetaka Putin afanye nini? Arudi tena madarakani baada ya kuwa amewanyoosha vilivyo.
Yeah.
Yes.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Tunaelekea kwenye uchaguzi huko nchini Urusi. Uwezekano wa bwana Putin kuingia madarakani kwa mara ya pili upo?
Sio upo. Yaani yule ndo rais.
Yeah.
Kwa sababu hakuna mpinzani ambaye anaweza akasimama na nani? Na Vladimir Putin. Lakini ukumbuke Putin pia mfumo uliomuingiza madarakani ni mfumo wa kidemokrasia.
Yeah.
Isipokuwa Putin anajaribu kuupiga chini huo mfumo wa kidemokrasia. Na ndio maana unakumbuka hata yule bwana tulikuwa tunamchambua juzi juzi hapa Navalny, ambaye yeye kimsingi tulisema hapa hakuwa mpinzani, lakini kimsingi yeye alikuwa ni mkosoaji wa serikali ya Urusi, jambo ambalo lilikuwa ni hatari kabisa.
Yeah. Kosoaji.
Okay, pamoja na mambo mengi mengi, lakini Putin yule ndio rais, na ndio maana unaona katiba ikabidi ibadilishwe, kwa sababu ujue Putin yupo mpaka 2032 ujue, yaani akiingia hivi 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 Ijumaa hiyo kura zikipigwa akiingia yupo mpaka 2030.
Yeah.
Na ndio maana unaona huyu Dmitry Medvedev ameonya kuwa pamoja na Sergei Lavrov ambaye ni waziri wa mambo ya nje, wameonya kuwa uchaguzi wa Urusi unawahusu Warusi, uchaguzi wa Urusi haumuhusu mtu mwingine. Kwa hiyo hawataki na wala hawakubaliani na mtu mwingine atoke huko. Hao wanajidai Umoja wa Mataifa tunakuja kusimamia kura sijui nini na nini, tuangalie uchaguzi kama ni huru na haki. Hiyo kitu wamekataa, wamesema huo Umoja wa Mataifa waongee waseme nini, sisi tunachokijua tunafanya nini, tutachagua kiongozi ambaye tunamtaka. Kwa hiyo usiseme je, ana uwezekano wa kushinda. Hana mpinzani wa kusimama naye Vladimir Putin.
Yeah.
Since Putin anapiga chini mfumo wa kidemokrasia, ili uwe na mtu wa kusimama naye lazima uentertain democracy. Lakini Putin anaona hii demokrasia ni ujinga huu.
Unachelewesha muda.
Inachelewesha muda. Demokrasia ni mifumo ya watu wa magharibi ambayo wanataka kutawala ulimwengu mzima. Kwa ndio maana kwa yule ndiye rais.
Kuna mtu mmoja aliuliza swali, sasa nilishindwa kumjibu na nikaona nije kwako. Anasema kwamba hatuombei Urusi one day labda atakuja ataondoka hapa duniani na nini na Vladimir Putin. Lakini akauliza kwamba endapo Vladimir Putin hata kuwepo kwenye ulimwengu wetu wa kawaida, je, ni nani ambaye anaweza akaenda na ile flavor ya huyu mwamba kwenye kuliongoza taifa la Urusi?
Aliyekuuliza swali atambue tu kuwa Putin pale alipo anaandaa mifumo.
Yeah.
Na unajua mfumo ukikaa vizuri basi unakuwa hauna shida.
Yeah.
Mataifa mengi huwa yanasumbuka na kuteseka kwa sababu ya mifumo ya hovyo, mifumo mibaya.
Yeah.
Kuna baadhi ya mataifa ambayo unakuta hawana ule mpango kuwa okay, sisi mpango wetu labda sisi maendeleo kwetu sisi sio magorofa. Labda sisi maendeleo kwetu ni kila mwananchi aweze kula kwanza chakula. Umeona, kwa sababu uwezo ukaanza kuongelea magorofa wakati watu wanakufa njaa. Aliwahi kuongea PLO Lumumba yule wa Kenya, aliwahi kusema kuwa watu hawali simenti na matofali. Watu wanakula nini? Wanakula chakula. Kwa hiyo inategemeana hasa ilivyo. Kwa hiyo pale Putin alipo anaandaa mifumo ambayo hata wakati wa nyuma ukumbuke kabisa kuwa ile umoja wa Kisoviet USSR, si unaikumbuka?
Yeah.
Ule umoja wa Kisoviet ulikuwa na mifumo ambayo mifumo hii walipokuja hasa viongozi ambao ni legelege, ndio Urusi kaja ikaanguka mikononi mwao, kama huyu bwana alikuwa anaitwa Boris Yeltsin, ndio Urusi kaja ikaangukia pale. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa leo hii unapokuja kuangalia au leo hii unapoona maana yake, je, ni nani sasa ambaye ujue watu wapo wanaandaliwa.
Yeah.
Ingawa sasa sijui kama na wao watakuwa ni wababe kama Putin, kwa sababu Putin ni mtu wa misimamo, Putin ni mtu anayejua kusimamia maamuzi aliyoyaamua, ni mtu wa kanuni na sheria. Ndio maana mwanamama huyu mjane wa Navalny ambaye anaitwa Yulia aliwaambia Umoja wa Ulaya kuwa unajua Putin nyinyi mnacheka naye, lakini yule sio mtu mwepesi, yule ni mtu mzito, ni mtu mwenye kusimamia misimamo na ni mtu mwenye kusimamia kanuni na sheria na misimamo aliyoiweka.
Yeah.
Yes.
Yeah, na nataka kufahamu kitu kimoja kwamba tumeiona Marekani imepambana na Urusi kwa muda mrefu na tayari Marekani ameshajua kwamba Urusi ni nani kwenye masuala ya kivita. Sawa. Sasa kitu ambacho anahofu sana Marekani juu ya Urusi kwenye hichi kipindi ambacho anawaza huyu mheshimiwa anakwenda kuingia tena kwenye uwanja wa uongozi wa nchi ya Urusi. Marekani ana hofu juu ya kitu gani kingine kama ameshamjua Urusi ni nani kwenye vita?
Aha. Kwanza siku zote Marekani yeye ndo anataka kuwa superpower, ndo anataka kuendesha ulimwengu wote, aendeshe kila kitu huku duniani.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo huyu Marekani na anaelewa vizuri Urusi ina rasilimali. Wanachokitaka wanaitaka Urusi, sio wanamtaka Putin. Lakini Putin ndio mtu mwenye kusimamia Urusi na rasilimali zake. Kwa kinachotakiwa pale sio mtu. Kinachotakiwa ni taifa la Urusi, kwa sababu wanajua kabisa mtu yeyote anayeweza kucontrol Urusi, huyu mtu ndiye tajiri na huyu mtu atakuwa ni tajiri. Ndio maana kwa leo hii sasa unaposikia wakiwa wanafanya kila kitu, wafanya vituko vyote, kwa sababu wameona hapa kuna mtaalamu nani? Mtaalamu Putin. Na ndio maana ukienda kuanzia huko nyuma wanatamani sana wawape amini, waongoze watu ambao ni vibaraka wao, ili waweze iwe rahisi kuwa control. Lakini hasa hapa ameingia yule ambaye tunasemaga nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje. Ameingia kiboko ya manyang'au, ameingia kiboko ya manyangunyangu, ameingia kiboko ya majambazi, ambaye anataka kulinda rasilimali za Urusi, kulinda mali za Urusi zisitoke ndani ya Urusi kwenda nje ya. Kwa hiyo ukiuliza hofu yake hasa Marekani ni nini? No, Marekani anaitaka Urusi. Marekani, nitakurudisha nyuma kidogo, wakati walipokuwa wanaunda umoja wa Kisovieti ambao ulikuwa unakusanya nchi 15, nchi 15 pale wakati ule wa Vladimir Lenin mwaka 1922, na baadaye alipokufa 1924 basi akaja akaingia mtaalamu mmoja anaitwa Joseph Stalin, naye 1954 na akaondoka, wakaendelea viongozi wengine. Kwa hiyo unagundua kuwa wakati wa alipounda ule umoja wa Kisovieti, Marekani ilimsumbua kwa sababu ulikuwa ni umoja wenye nini? Wenye nguvu. Marekani ikabidi sasa mwaka 1949 tarehe 4 mwezi wa 4 ndio aunde sasa kikundi cha majambazi au kikundi cha manyang'au, hiki kikundi ambacho wewe unaona ndio kinamsaidia pale huyu Myahudi wa michongo pale wapi? Pale Ukraine. Hiki kikundi cha NATO ndio akaenda akaunda pale, na hiki kikundi kilitakiwa kazi yake iwe imeisha baada ya umoja wa Kisovieti kuvunjika mwaka 1991, kwa sababu ndio ilikuwa kazi maalum, lakini kiliendelea mpaka hivi tunavyoongea. Matokeo yake limekuwa ni kundi ambalo linafanya mambo ya ajabu huku duniani. Kwa hofu kubwa ya Marekani, ujue Putin akiendelea kuwepo pale, Marekani hana chake, kwa sababu Marekani ni mnyonyaji. Marekani anataka kumnyonya kila mtu, lakini nyonya huku, njoo huku Afrika, njoo unyonye, lakini sio kwa kina Putin. Yaani Putin yule yule ni malaika wa vita aliyetumwa kupigana na manyang'au.
Hivi kitatokea nini endapo Umoja wa Mataifa wakifanikiwa kuingia pale Urusi na kwenda kusimamia ule uchaguzi? Labda inawezekana kikatokea athari za
Hakuna chochote kitakachotokea. Utasimamiaje uchaguzi wakati wao ndo wana control uchaguzi? Hao wa nini? Wale Umoja wa Mataifa hawasimamii, wao ni waangalizi. Maana kuna tofauti kati ya kusimamia na kuwa mwangalizi. Umoja wa Mataifa wao wanakuja wakuaga ni waangalizi. Haujawahi kusikia nini hawa watu waangalizi wao wa masuala ya uchaguzi? Hujawahi kusikia hapa kwetu kila CCM ikishinda wanasema uchaguzi haukuwa huru na haki. Kila CCM ikishinda wanasema uchaguzi ulikuwa haukuwa huru na haki. Okay, katika kuongea kwao uchaguzi haukuwa huru na haki. Okay, haki ni ipi sasa? Ili sasa mtuambie sasa, jamani, sasa tumefika mahali uchaguzi sasa umekuwa huru na nini na haki. Okay, haki ni ipi sasa? Si kama unanipata hiyo point ninayokuambia. Okay, mmekuja mmeona uchaguzi sio huru na haki. Haya, tupeni hiyo haki sasa. Hamna kitu kinachoendelea. Umeelewa? Kwa wale ni waangalizi, sio wasimamizi. Wasimamizi wanasimamia Warusi wenyewe chini ya serikali hii ya mtata Vladimir Putin. Ndio maana kitu cha kwanza kabisa akaamua kuwapiga za uso, akabadili katiba. Mimi nakushukuru bwana.
Aisee, asante sana Mwalimu Isaya.
Yeah.
Jamani, tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi jina langu naitwa Nico Namin African Boy. Salamu za nguvu zimfikie rafiki yangu wa ukweli kabisa Jackson kutoka Mwanza. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.